Niweke kumbukumbu sawa. Tulikuwa na wabunge ambao walikaa kwa vipindi virefu sana katika jimbo la Ileje, vipindi virefu sana, na wengine walikuwa wanaachiwa hizo nafasi kwa sababu ya jinsi walivyokuwa wanaongoza. Na mimi ninatakachotaka kukisema ni kwamba nimejipanga kuhakikisha kwamba nitakuwa karibu na wananchi muda wote, lakini nitakuwa ni sehemu ya jamii ya Wanaileje, kitu ambacho Wanaileje wanakihitaji. Yani Wanaileje wanahitaji uishi maisha wanayoishi, ufanye yale wanayofanya, lakini uje na mambo mapya ambayo kwao ni maendeleo, na hicho ndio utakachofanya. Lakini pia wanahitaji sana ushirikishwaji. Wanaileje ukiwashirikisha wakatambua, wakaelewa, hakuna jimbo ambalo ni zuri kuliongoza kama jimbo la Ileje. Na mimi nasema hayo tutayaweza tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa nasi, na utaona hata baada ya kupita bila kupingwa, wananchi wengi nadhani waliunga mkono na umefurahi. Kwa hiyo na mimi naamini sintawaangusha na nitahakikisha kwamba siongozi kipindi kimoja, si kwa kulazimisha, lakini kwa yale ambayo tutashirikiana nao. Kwa hiyo naamini hilo litafanyika vizuri sana.